Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, ikiwa ni siku ya Blue Monday, Jumatatu kabisa ya Juni tarehe 8 mwaka 2020, napenda kukukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Kama ilivyo ada, tunafungua kurasa na gazeti la Mwana Spoti. Mwana Spoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba noma tupu, Auba apigwa zengwe. Okay, kwenye Premier League Jumatano Juni tarehe 17 ni Man City vs Arsenal. Okay, hapa nasema kwamba Mwakinyo hata bure fresh, ila tatizo nini nini? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Hapa inatujuza kwamba kumekucha, Moses aliamsha, ana sharti moja tu, familia ya rais yatoa mkono KMC yatibua mambo. Okay, habari picha hii hapo. Leo Jumatatu ni Simba vs Transit Camp saa 2:30 asubuhi. Alafu kuna Simba vs KMC saa 10 jioni. Okay. Mwamba karudi, mbona mtakoma? Huyo Sven Furu kicheko kutesti mitambo yake mapema tu. Habari picha yapo kikosi Simba. Okay, gazeti la Mwana Sport tuligeuza nyuma hapa upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Klopp ambiwa pesa ya kumsajili Sancho ipo. Habari za mastaa majuu ndo hivyo. Fowler asema Wena hapati namba Liverpool. Okay, Fowler huyo asema Wena hapati namba Liverpool. Habari picha hii hapo. Okay, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba wanahisa NMB kugawana bilioni 48. Wiki ya bajeti ya serikali ya bunge ya serikali, wiki bajeti kuu ya serikali bungeni. Waziri wa fedha na mipango Dr. Philip Mpango atoa bajeti kuu ya serikali kwa mwaka wa fedha 2020 2021 Juni tarehe 1 wiki hii. Okay, hapa nasema kwamba Magufuli kuweni makini, habari picha hii hapo. Walimu shule binafsi walia njaa, wamiliki waitisha kikao. Okay, hapa kama Lipumba amtwisha mzigo Maalim Seif. Okay, gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Mwadui yapigia hesabu Yanga, Tanasha hana kinyongo na Diamond. Okay, hapa nasema kwamba Genk bado wamuota Samatta, Mbwana Ali Samatta o Genk bado ya muota, Yanga yakiona cha moto. Okay, hapa natujuza kwamba kocha Simba asaka heshima ligi kuu. Okay, gazeti la Nipashe kurasa za mbele kabisa hapa siku ya leo inatujuza kwamba 693 wa Chachamaria malipo kiduchu kupisha mradi wa gesi. Okay, safari ya ushirikiano Chadema ACT yanukia ni kuelekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba. Taarifa kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili kuhusu hiyo safari. Okay, hapa nasema kwamba baada kutangaza kustafu Rwakatare, kero hizi ziliniingiza siasa, yaliyonikuta huko ni haya. Saa 24 aliusamehe ofisa mishahara. Taarifa yote pata katika ukurasa wa 4 kindani zaidi. Magufuli ashukuru maombezi ya corona. Magufuli ashukuru maombezi ya corona. Kwenye michezo, Sven wachezaji Simba wanarejesha viwango. Okay, twende gazeti la Nipashe kurasa za nyuma hapa linatujuza kwamba Chama akamilisha chama la Msimbazi. Aha, email apambana Yanga ikifurushwa. Ni wakati ikilia bao 3-0 dhidi ya KMC, asema mambo magumu kuchomoka Ubelgiji aidi. Okay, hadi hiyo kwa wanayanga. Gazeti la Majira hapa, gazeti huru la kila siku, kurasa za mbele hapa yatujuza kwamba Mgongorwa amka, diwani kufuta kauli ya viboko wasioshiriki. Okay, urais Zanzibar ACT yaikaribisha Chadema.
Naam, hapa sema kwamba TAKUKURU ya wakuna viongozi wa dini. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 4. JPM awashukuru viongozi wa dini maombi ya corona. Okay, habari picha hii hapo. Kafu ya puliza kipenga kuelekea uchaguzi mkuu. NMB kulipa gawio la bilioni 48 ni ongezeko la asilimia 45. Mpinzani atangaza kibano kwa waigizaji haramu wa maziwa. Mpina atangaza kibano kwa waagizaji haramu wa maziwa. Mpina huyo, taarifa utaipata ukurasa wa 5. Gazeti la Majira tukigeuza nyuma hapa kurasa za nyuma yatujuza kwamba KMC waichapa Yanga bao 3-0 Uhuru. Mkwasa atafuta dawa kabla ya kukutana na Mwadui. Kondo adai watabaki VPL. Okay, Kondo huyo adai watabaki VPL. Chama atua nchini na ahadi kwa mashabiki, inapendeza. Twende gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu, siku ya Jumatatu leo, kurasa za mbele kabisa panatujuza kwamba fukuto la uraisi Zanzibar, CCM siri nzito, mrithi wa Shein ACT Wazalendo Chadema wapimana imani. Aha, pasema kwamba Magufuli kuweni macho. Tahadhari hiyo ya rais, anasema kuweni macho. Okay, Biteko asifu mkakati uwekezaji wa GGML. Taarifa hiyo utaipata katika ukurasa wa 2. Pinda ataja mikakati ya ushindi CCM. Okay, hapa sema kwamba Keirin Jennifer Travis Scott mambo safi. Okay, gazeti la Mtanzania tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Shilole Rostam kufanya kazi pamoja. Okay, taarifa yote utaipata katika ukurasa wa 21. KMC yaifundisha soka Yanga, yajipigia mabao 3 safi zikipimana makali uwanja wa Uhuru. Okay, mpira uliochezwa jana, Chama atua da na mzuka wa makombe. Okay, Chama huyapo striker katika habari picha. Gazeti la Mwananchi kurasa za mbele kabisa leo natujuza kwamba kwenye uchaguzi mkuu 2020 filimbi uchaguzi 2000 kupulizwa, Profesa Lipumba avuruga mkakati. Ni upi? Katika ukurasa wa 8 unapata hiyo taarifa. Kwenye habari za kimataifa hapa, maandamano mapya yaibuka Marekani kupinga ukatili wa polisi. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa 22. Bado tuko na gazeti la Mwananchi hapa kurasa za mbele linatujuza kwamba ushirikiano mpya ACT Chadema uchaguzi 2020. Chadema yapokea barua ya ACT yakaribisha vyama vingine makini. Okay. Kigwangalla ataja yaliyofanyika kuokoa utalii. Inapendeza. Msamaha wa Kinana wamuibua Membe, Msekwa atoa neno. Okay, gazeti la Mwananchi leo kurasa za nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba utamu wa Riga kurejea wiki hii. Okay, mambo ya Riga, ratiba takwimu ligi kuu yazibakiza Ruvu Shooting na Biashara. Okay, twende gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele kabisa leo inatujuza kwamba Pinda aelekeza mipango ndani ya chama imalizwe kabla ya uchaguzi mkuu Oktoba. Okay, waziri wa zamani huyo Mizengo Pinda. Utekelezaji ilani ya uchaguzi 2015 2020 imevua vyama vya upinzani. Hapa nasema kwamba CCM kupitisha mchujo mkali kwa wagombea, yasema walioshindwa kutekeleza ilani watoa rushwa wataisoma namba. Okay, hapa sema kwamba kila Mtanzania sasa kupata kitambulisho cha taifa. Serikali yatangaza neema kwa wakulima wa pamba. Ujenzi bomba la mafuta kutoka Hoima hadi Tanga kuanza Machi mwakani. Aha, hapa nasema kwamba JPM atoa tahadhari kwa wananchi kuambukizwa corona. Okay. Gazeti la Uhuru kurasa za nyuma hapa inatujuza kwamba Pogba, Rashford waanza kujifua. Okay.
Kilichoiponza Yanga hiki hapa. Okay, ni kipi? Ukizama ndani unapata taarifa zaidi. Boko atangaza vita, John Bocco atangaza vita, kikosi Simba hicho, Mawenzi Market ya Doda. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Kurasa za mbele kabisa leo hapa inatujuza kwamba fomu ya urais CCM pasua kichwa yaandaliwa moja tu kwa ajili ya JPM, itachukuliwa na kurejeshwa kwa mbwembwe. Okay, kwenye habari wanahisa NMB kulipwa gawio la bilioni 48. Kwenye michezo Yanga mitambo imegoma kuwaka kwa KMC. Kwenye habari hapa, mke wa balozi Uturuki amsaidia mama anayesumbuliwa na macho na ngozi. Inapendeza hiyo taarifa. Mswada wa kinga ya vigogo wazua baraa. Chadema waulalua, askofu awaonya wabunge. CCM asasi za kiraia za charuka. ACT Wazalendo kuungana na Chadema kuingoa CCM. Uongozi Mount Meru hospitali waagizwa uondolewe. Okay, waingizaji maziwa kutoka nje kitanzini. Taarifa yote pata kutoka ukurasa wa 4. Gazeti la Tanzania Daima kurasa za nyuma huku natujuza kwamba Yanga mitambo imegoma. Yanga mitambo imegoma. Okay, hapa nasema kwamba hatimaye mwamba karejea, mwamba wa Lusaka huyo. Okay, Azam FC akili zote kwa mbao. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hiyo ndio magazeti ambayo nimekuletea siku ya leo, siku ya Jumatatu tulivu kabisa. Hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe basi uweze kuwa wa kwanza kupata hizi taarifa za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Na watakieni Jumatatu njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.